Wananchi wote, Happy Mashujaa Day. Na mimi naitwa Waridi, ni kiongozi wa vijana katika Kenya Youth Organization ambao ni National Youth Organization. I'm the president na pia ni mwelekezi mkuu katika shirika la Waridi Foundation, na ninafurahi sana kuwa hapa siku hii ya leo. Na mimi ni mwongeaji kwa maana mimi ni mtangazaji wa televisheni na radio, kwa hivyo naweza ongea sana. Kwa hivyo nitakuwa mfupi sana wa maneno kwa maana muda umeenda sana. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Bwana County Commissioner pamoja na ofisi yako kuhakikisha kwamba Lamu iko na usalama na pia amani, pia kwa ushirikiano mkubwa na Bwana Gavana, na niseme ya kwamba tunashukuru sana. Pia tukisema kwamba shukrani kwa rais wetu Daktari Samoei Ruto kwa kuweza kushirikiana na kuhakikisha kwamba Lamu tuko usalama. Hapa Witu tumekuwa na majanga la mingi sana ya ukosefu wa salama na Lamu kwa jumla, lakini lately tumekuwa na amani na tunashukuru sana serikali na pia ikiongozwa na Bwana Koech hapa katika Lamu. Pia leo ikiwa ni siku ya mashujaa, tuna celebrate mashujaa wote ambao walipigania uhuru wetu siku ya leo, pia tukimkumbuka ambaye tumemzika jana, the former PM Jakom, na Mungu amlaze roho yake mahali pema peponi. Na pia niseme ya kwamba leo hii tuko na mashujaa wengi sana. Mama ambaye nakatakata mboga pale sokoni ni shujaa wa leo. Yule mzee anaenda kukoka makaa pale Chamasha na kwingine, yule mvuvi baharini, hao ndio mashujaa wetu, na tunawacelebrate leo na tuwatie nguvu ya kwamba tunawaangalia na tunawatizama ya kwamba wazidi kuongoza na pia kutuelekeza vizuri. Na pia niseme ya kwamba vijana leo wanasema kwamba sisi ni viongozi wa kesho, ila sisi ni viongozi wa leo na kesho yetu ni sisi tunaiandaa. Kwa hivyo tunahusika sana, na tunapoitwa ni lazima tuitike. Na wamama, nyinyi ndio kioo na pia ndio inaitangwa spinal cord. Unajua huku kwa mgongo, iwapo una hii kumaanisha huwezi keti. Kwa hivyo nyinyi ni kiungo muhimu sana katika jamii na tunawatambua nyinyi ni mashujaa. La mwisho, mimi katika kinyang'anyiro cha 2027 cha Women Rep, na wakati ukifika nitakuja kuwaomba kura. Na kwa sasa hivi mimi ni mama miradi, Waridi wa miradi. Tutazidi kuleta visodo mashuleni na kuempower wanawake na vijana, na wakati wa siasa ukifika tutakuja kuwaona nyinyi manyumbani na kuwaomba nafasi tuweze kufanya uwakilishaji vile unavyopasa na tulete maendeleo ambayo yanahitajika hapa Lamu. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.